Na wewe mama naongea na wewe unisikii? Ngoja nipite humu ndani.
Uswahilini, uswahilini, uswahilini kwetu noma uswahilini. Uswahilini, uswahilini, uswahilini kwetu noma uswahilini. Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae fanya kimkimbiza paka uswahilini.
Ah, then mambo mzima.
Poa mzima.
Ah, mbona umependeza hivyo?
Hamna, kawaida tu.
Ah, unaenda wapi huko?
Nyumbani.
Ah, usiniambie bana.
Kweli.
Ah, sema mtoto na show wewe. Sema nini? Baadaye tafuta muda uje nyumbani ili uendelee kuelewa, achana na wale. Sawa?
Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae fanya kimkimbiza paka uswahilini. Vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini, ama visa mke anatoa taraka uswahilini. Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Uswahilini kwetu kizaza, hata mtoto wa miezi 6 na nomesha za uswahiruza.
Odi odi. Asante. Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Ah, mimi mtu wa mkopo. Kwa pikipiki nilichukua uliomba mkopo wa pikipiki. Kwa hiyo ni kuitraki pikipiki hatuioni.
Jamani, mwenzenu pikipiki kijana ameibiwa.
Ameibiwa? Ameibiwa, ameibiwa vipi? Ah, maswala hayo mimi sitaki kusikia. Sisi yaani ofisini mimi watu hatuelewa swala hilo. Sio, umeelewa? Issue hiyo ya pikipiki kuibiwa sisi hatuhusiani nalo.
Yaani nishachanganyikiwa, yaani mimi pale fuata huko huko.
Dada.
Ah, niache namfuata huko huko.
Double Sound Music, Music.
We. Asinywi tena pombe. Ah. Mr. Laida one, one. Si wamenipa mic, wamenipa beat, si wanajaribu kuupima umziki mikiwanda na design wanakopi na
Baby, inabidi sasa uwe nyumbani, sawa?
Sitaki. Nataka kubaki na wewe.
Unasemaje?
Nataka kubaki na wewe.
Ah, baby sawa, najua kwamba unataka kubaki na mimi, lakini inabidi uwe nyumbani kwanza. Umeelewa sijui? Kwa hiyo inabidi uwe nyumbani. Alafu ukicheki hapa wanafunzi wenzako muda si mrefu wataingia. Je, wakitukuta kwenye hali hii itakuwaje? Sawa? Ah, naomba uwahi sawa.
Sawa.
Ah, sawa.
Veni! Veni! Yusra!
Abe mama.
Njoo. Mwenzenu wapi?
Ametoka asubuhi asubuhi hapa, hata hajaniaga, sijui anaenda wapi.
Kwa hiyo siku hizi nimetoka bila kuaga ndani.
Mimi hajaniambia. Afu mimi nikajua amekuaga.
Hajaniaga. Na wewe mbona kama umejiandaa vipi?
Ah mama, hata hivyo muda unaenda, maana kuna sehemu nataka niwahi, kuna sehemu naenda.
Yaani mpaka niongee nini? Na kama mtu ambaye anataka kutoka. Hujaniambia na wewe unataka kuondoka bila kuniaga.
Amna mama, sasa si ndio umeniwahi? Nilikuwa nataka nikwambie.
Unaenda wapi?
Kuna vitu vingi nataka kufuatilia.
Mr. Laida one, one.
Si wamenipa mic, wamenipa beat, si wanajaribu kuupima umziki mikiwanda na design wanakopi na kupest navotembea na beat shakuwa mada keseti na chafua anga hadi ndege aziru hata ntembele mikono na bado hawanikuti. We unashangaa nini mimi ndo star hapo sichelewa nini kuwa makini ukikaa chini kuna vijita angalia utakalia nini.
Tena? Au kimenuka. Karibu.
Hi babe.
Ah, baby. Come on.
Sometimes inatoka gasta, sometimes utahisi na kichaa. Familia ilinikataa japo na kipaji na bado nilala njaa. Sometimes inapoa kama tozi, sometimes selewi na pozi. Nikikuta na kula kiyoyozi, maisha yana siri, njoo nikupe kozi. Usije huku, we usije huku, wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda we usije huku, we usije huku, kila mtu mkali, kila mtu we usije huku, we usije huku, wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda
Sadaka ninazo hapa.
familia yangu wote wakali, wakali Kabisa, sikia. We. Ema bado hujajua tu, pekua msitu ndani kuna kitu. Mwazakomia akili zangu fyatu, kuvaa viatu labda skuku. Kipindi cha utoto nilikuwa nawaza kwa nini mama analia ikifika usiku.
Swahilini uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini.
Jamani, mbona kila siku nafundisha kitu kimoja afu mnielewe?
Swahilini uswahilini, Swahilini kwetu noma
Shida iko wapi?
Hamna shida.
uswahilini.
Au tumekuja hapa kutazamana?
Hapana.
Au sifundishi vizuri?
Ndio.
Ndio. Mimi nina sifa zangu kibao mtaani huko. Wananisifia popote ukipita, ah, Ticha Mdobi anafundisha vizuri. Mpaka mama yenu kaleta kwangu, na maana mimi nafundisha vizuri.
Kwao sio kwetu.
Mnataka mniharibie jina, si ndio hivyo?
Mwalimu, yaani mimi hapa sielewi chochote.
Okay, tuachane nayo. Kuna aina ngapi ya vilimo? Kuna aina ngapi ya vilimo?
Aina mbili.
Okay, unaweza kutuambia aina gani na aina gani?
Haina kushikana shikana.
Huyu vipi huyu?
Aina kushikana shikana ndio nini?
Hivi nyie hapa tunakuja kusoma, tunakuja kushikana shikana. Nauliza hapa tunakuja kusoma kushikana shikana. Ndio nini kushika shikana hivi? Ndio nini? Kwanza hapa yani yu naenda kusema kwa mama.
Hebu njoo kae, njoo kae.
Sio kukaa. Yaani hapa tunakuja kusoma kushikana shikana. Nijibuni hapa tunakuja kusoma kushikana shikana.
Si tumekuja kusoma, si tunasoma hapa.
Yaani nasemaje? Naenda kusema kwa mama.
Hivi mwalimu unamuelewa huyu?
Wewe njoo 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 njoo. Hebu kaa, njoo kae.
Sitaki.
Njoo kae.
Sitaki. Naenda kusema kwa mama. Hivi hapa au hapa kuja kutongozana. Mnapendana nini?
Tunatongozana hapa, si tunasoma hapa.
Ambieni, tuambieni basi sisi yetu tujue.
Hapa si tunasoma hapa, hapa tunatongozana hapa.
Tunasoma nini? Tunasoma nini? Kusomana ndio hivi. Hivi ndio kusoma hivi.
Nyinyi si wana ndugu nyie?
Eti wana
Ndio na
Hebu njoo kae.
ndugu.
Njoo kae, njoo kae.
Sio kwa naenda kusema, ndio naenda kusema.
Wewe unasemaje?
Hapa mmekuja kusoma mwenye kushikana.
Wewe unasemaje?
Mtajua yenyewe ndio naenda kusema.
Wewe njoo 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 njoo. Hebu kaa, kaa chini, kaa chini.
Sitaki. Sitaki.
Ah, njoo kwanza huko.
Sitaki.
Njoo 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 njoo.
Mimi hata sielewi.
Yaani nakwambiaje? Hebu njoo kwanza. Hivi mbona upo hivyo wewe? Sasa mbona unasonya kama hivyo?
Wote kifaa kana kizuri.
Jamani mpenzi. Eh? Kwa hiyo unataka, yaani wewe unataka ajue kwamba mimi na wewe tunatoka. Sasa mimi nikikubembeleza wewe Yesu atajua kwamba mimi na wewe ni wapenzi jamani. Au nakosea mpenzi? Nakuuliza nakosea?
Ukosea, lakini sasa mimi naumia.
Ah, sasa unalia nini kipenzi jamani usilie. Ona sasa machozi yanatoka. Da. Unajua nakupenda. Sawa? Sawa. Nakupenda sana. Sasa mimi watu weusi mimi nitawapeleka wapi? Mimi nataka watu weupe. Mimi mwenyewe mweusi na mchukuaje mweusi jamani? Sawa. Nakupenda wewe peke yako. Sawa? Basi nielewe basi. Hebu tabasamu. Tabasamu tena. Wow. Sasa hapa tukiingia ndani, fanya kama umekasirika vile vile, sawa? Ukiingia pale ndani anzisha timbwili ili mmoja asielewe chochote kinachoendelea kati yetu. Sawa? Sawa? Umenisamehe kweli? Twende.
Sitaki bana, iwe vipi?
Unataka nini?
Kushika shikana iko vipi babu?
Hebu kaa chini.
Iwe vipi? Si umshike demu wako.
Kaa chini. Ah, wewe njoo huko. Alafu nyinyi sijui mpoje. Hivi nyinyi, hivi mbona muelewi? Mbona nifanyia hivyo afu wewe mtu mkubwa ujue? Unajua kwamba mimi nipo upande wako kwa sababu gani? Yeye lazima kwanza nikukazie ili mradi yeye asijue kwamba mimi na wewe ni wapenzi.
Hata kama ulichofanya humo ndani unaona ni sahihi? Eh?
Mpenzi, kama utashindwa kuelewa itakuwa shida kwa sababu mimi lazima nikukazie wewe.
Unanifokeaje mbele yake? Yaani unanifokeaje?
Sasa jamani, tungeleta malavidavi pale siangeelewa moja kwa moja jamani.
Eh?
Sawa, najua kwamba nimekosea. Nitajirekebisha. Sio shanielewa? Wewe unajua kabisa baby mimi mambo yangu minyamanyama kama hivi eh. Wewe ndio ulivyonona. Mimi nachukuaje mtu kakonda, kafanyaje eh? Alafu mimi nataka weusi wenzangu ili hata mtoto tukimzaa iwe rangi zisitofautiane. Sawa.
Wewe unajua kabisa mimi siwezi kukuchukia na siwezi kukasirikia kwa sababu nakupenda. Ndio maana unafanya yote haya.
Hapana, umenisamehe hujanisamehe?
Ndio. Mimi nimekusamehe.
Kweli.
Ndio.
Ah, maana nakupenda mpenzi. Ah, sasa sikia, tukienda pale ndani washa moto ili asigundue kitu gani kinaendelea, sawa? Yaani hakuna kupoa huko ndani, ili mmoja asielewe chochote. Sawa? Alafu wewe. Hivi nyinyi mpoje?
Mshatoka kutongozana.
Kutongozana vipi?
Yaani ndio mkaamua msukuane vizuri, mkapetiane petiane huko.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Kwani wewe una huyu mkoje? Mbona sielewi hapa?
Uone katuweje.
Nyinyi si wanafunzi nyinyi?
Sawa wanafunzi.
Kuna nini kinaendelea mpaka unaniuliza hivyo? Wewe umeona nini?
Hivyo ona hapo kinachoendelea. Wewe uoni?
Si tunasoma au?
Tunasoma hapa.
Sasa tunafanyaje?
Hapa tunasoma tunalumbana. Eh?
Hebu kwanza nishachoka sasa hivi. Hebu hapa kuna darasa tena.
Eti nishachoka. Wewe tena mwenyewe utulie. Hakuna cha mwalimu wala nini. Mwalimu gani? Mwalimu mnatongoza na shule. Yaani hapa mkaamua mchukuane, mpelekane huko mkatongozane vizuri.
Wewe hujaenda. Wewe hujaenda naye kule.
Mimi nimeenda naye wapi?
Hebu sikiliza. Naomba mtoke. Naomba mtoke.
Na ndo natoka lakini siji tena.
Toka.
Naenda kusema kwa mama.
Niache nini? Niache.
Sasa lakini jamani mpenzi, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Unanishikia nini? Niache.
Alafu unajua kwamba wewe mkubwa. Kwa hiyo ukisusa mimi nakupenda.
Kwa hiyo mama mkubwa. Wewe siku hizi umeweza kutoka na mdogo wangu. Kwa nini unapenda kumtetea sana?
Hapana. Mimi sitaki niwe upande wako atagundua kwamba mimi na wewe ni mapenzi. Lazima niwe upande wake mpenzi. Sio ushanielewa?
Sijapenda.
Hapana sawa. Naomba unisamehe.
Sijapenda kabisa.
Naomba unisamehe. Naomba. Unisamehe.
Nimekusamehe ndio.
Kweli.
Ndio.
Ah, unisamehe. Ah! Mtoto utaniua wewe.
Lakini uje bado sijapenda.
Basi sawa, nitajirekebisha, sawa?
Sawa.
Ah, nenda.
Sikiliza. Yaani fanya kama hujaniona. Sawa. Fanya kama usisikie chochote huko mtaani, sawa? Afitika. Fika! Fika mapema hapa.
Double Sound Music, Music. We. Asinywi tena pombe.
Oh, vipi bro?
Vipi shamba ni?
Hapo ushakumbuka si wewe ndio yule jamaa alionibia pikipiki.
Oh, umemkumbuka nani bwana mambo yake wake wewe?
Bro, mwenyewe sielewi hapa nimevuruga kwa nilikotoka wewe.
Oh, sikiliza wewe.
Mwenyewe ananizingua.
Oa, hebu kausha. Sema bwana.
Oh, wizi!
Kimi kiwanda na design wanakopi na kupest navotembea na bitisha kuwa madake seti na chafua anga hadi ndege aziru hata ntembele mikono na bado hawanikuti. We unashangaa nini mimi ndo star hapo sichelewa nini kuwa makini ukika.
Uswahilini, uswahilini, uswahilini kwetu noma uswahilini. Ah, uswahilini, uswahilini, uswahilini kwetu noma uswahilini. Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae panya kimkimbiza paka uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini, ama visa mke anatoa taraka uswahilini. Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Uswahilini kwetu kizaza, hata mtoto miezi 6 na ndo ameshaza uswahilunda. Uswahilini, Uswahilini, Uswahilini,